According to that ranking. So Peter Salasya was very much worried. Ati yeye pia amefanya tu vile Babu amekuwa akifanya, kwa nini hayuko kwa top 20? So Babu amemwambia probably these people were not ranking people based on madness. It was based on performance. So you can check your records. That's what Babu said. You can check your records whether you are supposed to be ranked because it was not based on madness. Hiyo ndio imeleta shida. So Peter Salasya is an upcoming politician, promising politicians like us. We don't want to discourage him. We don't want to abuse him. But we want to tell Peter Salasya that Babu Owino is not your equal because that is the next Luo political kingpin after Raila Amolo Odinga. So we want to encourage you to do what you are doing, but never, never touch Babu Owino because that is our heart. Because tumesema ni baba, kama si baba ni babu. Tuko na cards mbili tu, baba ama babu. Nothing less. Kama political analyst nimekuambia after Raila Amolo Odinga ni Babu Owino. After Babu Owino ni Maurice Were Muna anaingia sasa hivi.
Mano iluongo ni well articulated.
So William Samoei Ruto. William Samoei Ruto is now purporting to be fighting corruption in this country. And when you can watch everywhere, Gachagua is now dishing out cash. 1 million, hata leo amepeana 1 million kwa secondary school. Sasa 1 million itafanya nini kwa secondary school? Na kitambo hakuwa anafanya hii. William Samoei Ruto, mimi nakwambia, mimi nikiwa hapa kwa bunge Jacaranda. If you are serious, William Samoei Ruto, if you are serious with the fight against corruption in Kenya, start with Gachagua. Enda kwa William Samoei, enda kwa Gachagua, after Gachagua, enda kwa Moses Kuria, Aisha Jumwa. Hawa ndio watu ambao wanafaa kushikwa saa hii. Achana na Waiguru, anatembea na pesa kwa gunia na alitembea na bado anatembea. Sasa fight against corruption by William Samoei Ruto is not genuine and this thing should be rejected by the contempt it deserves. Mimi nimesema kama political analyst kwa bunge. The cost of living. The cost of living. Mimi nawaambia wanabunge, mimi naongea mind yangu mimi. Hakuna hata siku moja utawahi ona bei ya unga ikienda chini. Hakuna hata siku moja utawahi ona mambo ya chakula ikienda chini. So long as William Samoei Ruto remains the president of the Republic of Kenya, so long as Ruto still remains the president of this Republic of Kenya, there is nothing good that will ever come. Na watu wataendelea kuteseka, Mr. Speaker, na sisi tunataka kusema hata kama hataenda, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kumtoa saa zingine. Lakini nimesema saa zingine, nimesema saa zingine. Sasa wakati ikifika, Mr. Speaker, Wakenya wataendelea kuteseka na mwishowe tukifika kwa debe 2027 tunaweza amua. Even before that, Ruto can be impeached. I rest my case, Mr. Speaker.